Na hii ndiyo maana nasema kwamba Mungu akiwa upande wako, wafanye wafanyavyo, wao wanajidanganya tu. Kwa hiyo Mungu kumbe alikuwa ananiandaa, alikuwa anajua kusudi la mimi baadaye. Kwa sababu najua katika maisha ya mtu kitu ambacho huwa kinatangulia ni kusudi. Maisha ya mtu yoyote kabla hajaumbwa ni kusudi kwanza huwa linatangulia. Kwa hiyo lilikuwepo kusudi mimi kwamba nisife kabla ya wakati wa hilo kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliandaa, kwa sababu rafiki yangu si kwamba yeye alikuwa ni mbaya, mimi ni mwema, bali kusudi la Mungu kwangu lilikuwepo, lishaandaliwa. Kwa hiyo hiyo ikapita, kwa sababu haya nilikuja kuyatafakari mimi baada ya kuokoka. Ninakumbuka baada ya hapo nikaendelea na uimbaji wa ngoma, na mwisho wa siku nikaingia sasa kwenye uganga, kwa sababu mwimbaji mara nyingi anategemea mganga amwezeshe kwenye mambo hayo ya kuimba ngoma. Sasa na mimi nikawa mtu mkubwa sasa kwenye miaka ya 88, 89 nikawa mtu mkubwa tu.
Kwani hao waimbaji shughuli zao huwa ni nini hasa? Ni kuimba tu ama kuna shughuli nyingine tofauti na kuimba wanazifanya mpaka kuwategemea waganga?
Kwa shughuli yani kwa ajili ya kujikimu kwa ajili ya maisha au kwa
Yaani ikimaanisha kwamba wao inakuwaje mpaka ulisema kwamba wana uhusiano mkubwa na wachawi ama lazima wawe wachawi. Kwa hiyo ina maana kazi yao ni kuimba kama sanaa ama wanakuwa wanafanya masuala ya kishirikina pia?
Unajua pale mara nyingi waimbaji hawa wanaoimba ngoma za asili mara nyingi mwisho wao tu na wao, kwa mfano kama wao anaenda kwa mganga, wanaenda kwa mchawi, mwelekeo wake ni huko na yeye.
Okay.
Mwelekeo wake atatoka kwenye uimbaji, atakuwa mganga, atakuwa mchawi, atakuwa mshirikina, kwa sababu pale mwimbaji hawa waimbaji wa ngoma za asili mara nyingi, sielewi sasa, lakini ndicho ambacho naelewa,
Wanakuwa wanaenda kwa ajili ya kutafuta nini sasa kwa waganga?
kutafuta mazindiko, kutafuta dawa ambazo za kuweza kuwazidi wenzao, hata kuua tu, kwa sababu kama unashindana na mwenzako mara nyingine ukimzidi lazima unaweza ukamuua kwa njia ya hayo madawa. Kwa hiyo ikafika wakati na mimi sasa nikawa mtu ambaye nimejua dawa, nimejua mambo mengi ya kichawi, nimejua mambo mengi ya kiganga na historia hiyo. Wakati napita kwenye mangoma mengi ambayo yalifanyika, tulienda kwenye mapanda njia. Ndio maana hata kwenye maombi yangu mara nyingi wasiachi kutaja habari ya mapanda njia, kwa sababu huko ndiko ambako uchafu huo unafanyikia. Kwenda kule mambo mengi kafara huwa zinafanyika huko kwenye mapanda njia, makaburini hivyo. Kwa hiyo nikawa mtu sasa na mimi ni mtu wa watu kuja kutaka msaada kwangu mimi, kwa sababu tayari na mimi nishajimarisha, nishachukua, na mara nyingine nilikuwa naoteshwa hata mambo ya dawa, naoteshwa kwamba huu mti ukiuchimba unaweza kukusaidia katika jambo hili. Na fikiri sasa ile sauti ambayo nilisikia kipindi kile ikisema na mimi kwamba ninatamani siku moja wewe utarisi mikoba. Kwa hiyo nafikiri hayo sasa yalikuja kutimia,
Ukawa umekubali kiurahisi sasa.
nikawa nimekubali tu kiurahisi sasa. Sasa baadaye nimeendelea na mambo hayo. Kama ni kuku za watu tumezila sana Jacktan. Tumezila sana hizi kuku, najua ndio maana kuna msemo unasema huo ni kweli kwamba wajinga ndio waliwao. Kwa sababu watu wanaleta kabisa, mwenyewe amebeba kuku, enda hata nyumbani hawajawahi kula kuku hata mwezi mzima, lakini anapeleka kwa mganga na kinachofanyika hakuna, vini macho tu, na hakuna chochote kinachofanyika. Kwa hiyo tumedanganya watu, nimedanganya watu sana
Ulivyoanza shughuli za uganga rasmi,
nilipoanza sasa rasmi shughuli za uganga.
ulipata labda maelekezo ama wataalamu wa kukusaidia ama ilikuwa tu ni mwongozo wa zile sauti?
Ulikuwa ni mwongozo wa zile sauti, lakini pia nilipata mwongozo kutoka kwa waganga wengine. Kwa mfano kuna mzee mmoja nakumbuka sana, ni marehemu. Yule mzee ni marehemu, alishakufa. Ndio maana ilifika wakati nafikiri ni Gamalieli, ukisoma kwenye Biblia, baada ya kupingwa mitume habari ya wao kutohubiri habari za Yesu, Gamalieli kwa uongozi wa Mungu, huyu Gamalieli si kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu, Bali alitumiwa tu kuwaambia watu kwamba jamani, acheni kupingana na hawa, kwa sababu kama ni mpango wa wanadamu hawa hawezi wakadumu. Kwa hiyo huyo mzee alishakufa na historia yake ilishafutika. Kwa hiyo alinipa maongozi namna ya kutembea na mipaka katika kazi hiyo na namna napaswa mambo ya uchawi, ushirikina. Unajua, unaposikia roho Jacktan, roho inaweza kujigeuza kwa namna yoyote ile. Kwa sababu ndio maana unasikia kwamba mchawi anaweza akaingia kwenye nyumba ya mtu hata kama milango imefungwa. Nini sababu? Roho inaweza kujigeuza kuwa kiumbe chochote. Roho inaweza kujigeuza kuwa sisimizi. Hivi sisimizi inaweza kushindwa kuingia kwenye mpenyo wa mlango mdogo?
Anaweza.
Anaweza. Kwa hiyo roho ni kitu chochote. Kwa hiyo unajua mambo mengi huko. Kwa sababu tumepitia kama ni kuwanyoa watu nywele usiku, tumewanyoa sana kipindi hicho. Kwa unaelewa. Kwa hivyo na ninakumbuka ilikuwa ni mwaka baada ya kufanya hayo mambo sasa ya uganga. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 1997. Ilikuwa ni 97. Ilikuwa ni 97. Sasa nikiwa huko ya nimefanya mambo yangu hayo ya kichawi, kumbe Mungu kuna ramani ameichora ya maisha yangu kwamba fanya haya lakini wewe utakuwa mtumishi wangu. Mwaka 97.
Hebu kabla hujafika 97, tueleze kidogo kuhusiana na uganga hapa.
Naam.
Inaelezwa kwamba wengi wanasema kuna connection kubwa kati ya waganga wa kienyeji pamoja na wachawi. Hii ina ukweli wowote?
Ya, ina ukweli wowote ndio.
Wana mahusiano gani?
Mahusiano yao, na niseme kwa mfumo huu. Unajua mara nyingine mchawi na mganga wana mawasiliano mara nyingine. Mchawi kazi yake ni kuroga mtu enda augue, mchawi. Na mganga, hawa wapiga ramli chonganishi hawa, kazi yao ni kubashiri habari ya mchawi, kile ambacho kimefanywa kwa mtu huyo mpaka akaugua au akapatwa na jambo lolote baya. Sasa huyu mganga au mpiga ramli chonganishi anapobashiri, na hayo ni mambo ya ubashiri, mambo ya uongo tu. Anapobashiri hivyo, mwisho wa siku anapandikiza pepo kwa huyu mhanga, huenda anaumwa au nini. Mwisho wa siku hali inatulia. Inapotulia, mchawi na yeye, kwa sababu ana mawasiliano, mganga na mchawi, mara nyingine inaweza ikafanyika kama biashara fulani hivi. Inaweza ikafanyika kama biashara fulani hivi, kwamba kwa sababu uliponea hapa na tatizo lilianzia hapo, maana yake mawasiliano yapo. Kwa hiyo inaweza ikafanyika hivyo kwamba mchawi na mganga wana mawasiliano, kwa sababu kazi ya mganga au mpiga ramli chonganishi maana yake ni kubashiri kile kilichofanywa na mchawi, na anapobashiri maana yake mganga anafanikiwa kupitia mchawi, na pia mganga anamtegemea mchawi kwa sababu ndiye ambaye anakuwa ni kama kitega uchumi, ndio kisababishi. Kwa hiyo ni lazima hayo mambo mganga na mchawi, kwa swali lako kwamba ni watu walio na mwingiliano, ni kama wanashabiana hivi.
Aha.
Yeah.
Na uongo vipi? Kwenye kazi zako hizo pia na umewahi kutumia uongo? Maana tumewahi kusikia pia kuna watu wanasema kwamba waganga hawa wachawi mara kadha ama mara nyingi wanakuwa ni waongo, wanatumia uongo badala. Hii ikoje hii?
Yeah, unajua Biblia ndio inasema kabisa kwamba shetani ni baba wa uongo. Unaposikia baba, nafikiri ni yule aliye na watoto. Biblia inasema kwamba shetani ni baba wa uongo. Kwa hiyo yeyote anayefanya mambo ya kishirikina, yeyote ni muongo. Yeyote.
Naam, haya tunasonga mbele. Mpendwa msikilizaji pamoja na mtazamaji, nikukumbusha kwamba kipindi hewani ni Ushuhuda na tuko na mtumishi wa Mungu hapa, Mchungaji Daniel Mayunga, akiendelea kutuelezea kuhusiana na ushuhuda wake, mapito ambayo aliweza kuyapitia katika masuala ya uganga wa kienyeji, lakini kwa sasa ni mtumishi wa Mungu, mchungaji mkubwa tu katika mkoa wa Tabora. Mtumishi wa Mungu, na naomba basi tuweze kuendelea.
No.
Ulikuwa tunaelezea, unatudokeza kidogo kwamba waganga pia ni waongo, wana asilimia kubwa sana kwenye swala la uongo. Hili ndio ulikuwa bado unaendelea kuliwekea msisitizo hapo.
Ya, ni kweli. Ya, asante mtazamaji wetu na msikilizaji wetu popote ulipo. Ya, Jacktan aliuliza, mtumishi wa Mungu aliuliza kwamba je, kweli hawa waganga au wachawi wana asili ya uongo? Ni kweli. Unajua, nilikuwa najaribu kufikiria Yohana 8:44 inasema kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa zenu za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hiyo yeyote yule anayemtumikia shetani ni mwongo sana, ni mwongo sana. Kwa hiyo mtazamaji, nilisema hivyo kwamba ni vyema tusimame na Mungu wetu ambaye yeye anachokisema ni kweli, kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba Baba wa mbinguni alijua maisha yangu yote, na ndiyo maana hakuniacha nife kabla ya wakati. Aliniepusha na mengi ajali kama hivyo, nimepotea hivyo, mambo ya kutekwa na wachawi huko Gamboshi, lakini huyu Mungu akanitunza. Na nakumbuka mwaka 1997, mwaka 97 kuna ndugu yangu mmoja akaniambia twende Tabora tukatafute maisha, na huko Tabora kuna wateja wengi mno. Yaani ukienda na hii kazi ya uganga, wateja Tabora ni wengi sana. Nami kwa kweli, kwa sababu lengo ni kuwadanganya watu, kula kuku za watu hivyo na hivyo, nikakubaliana na huyo ndugu. Huyo ndugu naye alikuwa ni mganga. Basi ikabidi tuambatane naye, naye alikuwa ananizidi mimi umri na hata mambo ya uelewa kiganga pia alikuwa ananizidi. Ya, na tuseme tu kwamba naye pia, pamoja na kwamba nami nilikuwa ni mtu ambaye nimejitegemea kwenye mambo hayo, waganga wanazidiana, kila mganga ana mtu anayemzidi. Kwa hiyo nikakubaliana na huyo ndugu kuja naye Tabora. Kwa hiyo nikaja Tabora hapa, nimekaa Tabora hapa, danganya watu sana hapa Tabora. Na ninavyosema hivi, kama ni mkazi wa Tabora utakubaliana na mimi, wengi wananifahamu hapa Tabora. Kwa sababu nilifikia sehemu moja inaitwa Uyui. Hapo Uyui hakuna asiyenifahamu. Uyui vijijini hapo. Na hata hapa mjini tu hapa wengi wananifahamu. Sehemu moja hapo Kiloleni, wako wengi wanaokumbuka historia yangu hiyo, wanaweza kukubaliana na mimi. Kwa hiyo nimeishi hapa Tabora. Sasa ikafika wakati huyo ndugu yangu ikabidi anilete mjini hapa kusimamia nyumba yake. Na hiyo nyumba yake maana yake kwamba tuseme sijui tuseme ni mizimu tuseme ilimwelekeza kwamba mimi ndio nafaa kusimamia kwenye hiyo nyumba yake. Na kweli nikaja hapa mjini, nimekaa mjini. Kwanza hiyo 97 nimefika hapa Tabora, nimekaa hapo Uyui ni kama miaka miwili. Mjini hapa Tabora nimeingia mwaka 99. Sasa 99, namna ambavyo Mungu huwa anasema ramani yetu yote iko mikononi mwa Mungu, na mara nyingine pale tunapopitia katika changamoto, tunapopitia katika mapito, maana yake tuelewe tu kwamba Mungu anakuza historia yetu, anakuza ushuhuda. Kwa hiyo nikaja hapa mjini mwaka 99, nimekaa hapa mjini na kazi hiyo ya uganga sehemu moja hapo Cheo Shalua. Na mwaka 99 mke wangu akaugua. Mke wangu kipenzi akaugua. Aliugua sana, na naposema hivi yuko nesi mmoja anaitwa Mama Chanai. Ya, anaposema hili ni shahidi kabisa. Aliugua, huyu mke wangu aliugua sana. Aliugua mno miezi na miezi na miezi na miezi. Kampeleka hospitali ya Kitete hapo, alikaa kama mwezi mzima.
Na wakati huo bado wewe ni mganga?
Bado ni mganga.
Na wewe kwenye masuala yako ya uganga hukuweza kufanikiwa kumtibu?
Sikuweza kabisa.
Ilikuwa ni jambo ambalo ni gumu sana.
Ni gumu mno. Ndio maana tunawaambia watu kwa Yesu ndiko ambako kuna uponyaji. Mambo hayo utaalamu
Waganga nao kumbe nao huwa wanashindwa, kuna maeneo wanashindwa.
hawawezi tena tu, mambo mengi tu hawawezi. Naweza kusema tu yote hawawezi, bali ni uongo tu wanaotumia. Kwa sababu hata huyo ndugu yangu ambaye yeye naye alikuwa ananizidi kwa mambo hayo, naye alishindwa. Hospitali Kitete walishindwa madaktari. Kabidi tu mrudisheni nyumbani huyu mama. Mguu ulikuwa umejaa, akabeba ujauzito, alikuwa na ujauzito kipindi hicho na akajifungua mtoto. Kipindi bado hajajifungua kliniki walikuwa wanamwambia Kwamba ana watoto mapacha, watoto wawili, lakini muda wa kujifungua kwa sababu ya hali ya ugonjwa hivyo hivyo, alipojifungua hakujifungua watoto wawili, bali alijifungua maji lita 40. Mtoto hajafikisha siku. Ulishawahi kuona hiyo? Si ni ngumu kweli kwamba hajafikisha siku wakati mtoto ana miezi inayofikia kuzaliwa. Anazaliwa yani kwa kumtazama ni kama hajafikisha siku zake za kuzaliwa, miezi haijatimia. Na mtoto alidumu kama siku mbili ya tatu akawa amefariki. Na mke wangu akaendelea hivyo kuumwa hospitali, ikabidi waseme tu kwamba mrudisheni nyumbani. Rudisheni nyumbani, haiwezekani, na kila wakipima hawaoni ugonjwa wote. Nimleta hapo nyumbani, tulikaa naye. Ninakumbuka siku moja akaja mtumishi wa Mungu mmoja. Alipokuja mtumishi wa Mungu anashuhudia habari za wokovu. Ndicho ambacho nakisema kwamba huwa linatangulia kusudi kabla mtu hajazaliwa. Huwa linatangulia kusudi, na Mungu anaruhusu mambo kwa ajili ya kumpata mtu ili aingie kwenye hilo kusudi. Akaja mtumishi wa Mungu mmoja ananishuhudia habari za Yesu. Ananishuhudia habari za Yesu. Na huyo mtu aliponiambia habari za Yesu, kwa kweli haikuwa kazi rahisi kumkubalia. Pamoja na kwamba nina matatizo na shida. Unajua kuna upofu, watu wametiwa upofu. Wanauguliwa, wana shida, wana matatizo, wana magonjwa yao, lakini ukimwambia habari za Yesu anasimama kwenye dini. Nami nilisimama kwenye dini yangu ya kipagani kabisa, nikamwambia yule mtu, kwa kweli siamini unachokisema, na nilimfukuza siku hiyo Jacktan, pamoja na kwamba mke wangu anaumwa.
Aha. Na kipindi hicho ulikuwa wakati unafanya shughuli zako za kiganga, lakini umewahi kusikia habari za Yesu?
Nilikuwa nasikia, kwa sababu unajua habari za Yesu zinasikika, unaweza ukasikia mikutano inahubiriwa, lakini zilikuwa si mtu hajaja kuniambia habari za kuokoka kabisa. Ila nilikuwa nasikia tu mikutano inahubiriwa, unasikia watu wanahubiri, redio zinasema hivyo. Lakini kusema kwamba mtu amekuja kunihubiri ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo aliponiambia nilimfukuza. Huyo mtu nilimfukuza kabisa. Na pamoja na kwamba yule mtu akaniambia, tazama mke wako, kwa sababu siku nilikuwa nimemtoa nje kwenye kajua hapo, alishaisha mke wangu alishakondeana vibaya, mguu ulishajaa hivi. Pamoja na kwamba anasema mtumishi, naomba tuombe basi kwa ajili ya huyu mama. Sikukubali, nilimfukuza. Watumishi walivyo na moyo wa upendo, najua Mungu wetu namna ambavyo upendo wako ulivyo, ndivyo ambavyo amewekeza hata kwa watumishi wake. Yule mtumishi wala hakugafirika wala hakukasirika. Kesho yake tena alirudi. Yule mtumishi alirudi tena kesho yake. Na kesho yake aliporudi nilikubali tu aombe, ila sio habari ya mimi kuokoka. Nikamwambia tu muombee huyo mke wangu, na kweli akaomba kwa ajili yake. Hali iliendelea kuwa hivyo. Na kumbe mimi Mungu ndiye aliyekuwa ananitafuta hasa. Mke wangu tu ilikuwa ni kama chambo ya mimi niokoke na familia yangu. Mungu aliruhusu mke wangu augue, na mapito hayo yote baada ya kuokoka nilijua kwamba kumbe ilikuwa ni ramani ya Mungu tu, kwamba Mungu alikuwa ananitafuta niingie kwenye kusudi lake. Kesho yake pia akaondoka mtumishi wa Mungu, wala sikukiri. Matatizo yalivyoendelea kudumu, mke wangu nakumbuka siku moja usiku akaniambia kwamba sasa baba, wanakuja watu wa Mungu wanasema habari ya wokovu na kataa. Mambo yako ya uganga ulishashindwa kunisaidia. Ulishaenda huko kwa wenzako walishashindwa kunisaidia. Na huko wanasema si kutoa pesa, ni imani tu. Hivi kipi kikubwa, roho yangu au msimamo wako wa imani yako? Mke wangu ananihubiria usiku, mbona usikubali tu? Mimi kwa kweli kuanzia sasa, hata kama wewe ukubali, mimi nimeamua kuokoka. Yule mtu akija, mimi naamua kuokoka kabisa. Hata kama unitaki bado nirudishe nyumbani kwetu. Nimechoka. Unajua mtazamaji, msikilizaji, maamuzi ni yako mwenyewe. Mungu anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kumbe kwa maamuzi yako mwenyewe utakapoamua utakuwa msaada hata kwa wengine. Mke wangu akaamua kumwishia Yesu. Pamoja na kwamba nilikuwa na shingo ngumu. Kulikucha kesho yake. Kapita siku ya nyingine. Siku ya tatu ile mtu tena akaja, walikuwa wawili. Mke wangu akaomba kupewa sala ya toba. Baada ya kupewa sala ya toba mke wangu, wale watumishi wakasema, Nafikiri ilikuwa mwaka sasa, ilikuwa kwa kwenye mwaka 2000 hiyo, 2000 nafikiri 2000.
Na alikuwa anaendeleaje sasa?
Ali bado tete kabisa. Kwanza alikuwa ni kuhesabia tu siku kufa. Wakampa sala ya toba na kisha mwisho wa siku akatoa mwaliko kwamba sasa, mtumishi wa Mungu, hapo Kiloleni kuna kanisa moja, kuna semina hapo inaendelea, na semina hiyo inaisha Jumapili. Ilikuwa ni tarehe sasa 20 mwezi wa 4, kipindi cha Pasaka. Inaisha Jumapili. Hebu mlete mkeo. Kama ulishahangaika huko na huko, sisi hatukwambii habari ya imani yako, tunakwambia habari ya uponyaji wa mke wako, hebu mlete. Msikilizaji, na kweli jambo liliingia kwenye moyo wangu, nikasema kwamba kweli nitampeleka Jumapili. Na kweli ilipofika Jumapili, mke wangu aliniamsha mapema sana, kwa sababu nilikuwa nimepewa ramani ya kanisa lilipo hapo Kiloleni. Ilikuwa inajulikana Kiloleni, sasa hivi inajulikana Bomba Mzinga, ila eneo hilo lote ilikuwa inaitwa Kiloleni kwa mchungaji Cosmas Kanunu. Ndiko kulikuwa na semina hapo. Mzee alikuwa anaendesha semina hapo. Basi ilipofika Jumapili nikambebelea mke wangu kwenye baisikeli. Ni mtu wa kubeba, kuita mtu ana msaada, mnambeba, mnamtenga kwenye baisikeli. Huyo Yesu anaweza. Nikampeleka hapo Kiloleni Bomba Mzinga kwa mzee wa Sauti ya Tumaini kwenye miaka ya 2000. Ninakumbuka mtazamaji na msikilizaji, hili sio igizo, kwa sababu wengi wao wanasema kwamba walokole huwaga ni wajanja, wao wanajaribu kubuni matukio ili kuwavuta watu, lakini ni kitu halisi kabisa. Hata kama ungezungumza na mzee wa Sauti ya Tumaini atakwambia hili. Nikampeleka hapo Kiloleni Bomba Mzinga kwa mchungaji Cosmas Kanunu, alikuwa anaendesha semina hapo. Kilichofanyika hapo baada ya mahubiri, yamefanyika mahubiri na baadaye mwaliko msaidia mke wangu kumbeba kumpeleka mbele, akaombewa. Alipoombewa pepo lililipuka. Ile shida ya mguu, kumbe kulikuweko na pepo limekaa kwenye mguu wake muda wote huo, pepo liko kwenye mguu wake, lililipuka pepo likatoka.
Na wewe kwa muda wote hukuwahi kushuhudiwa hilo kwenye uganga wako?
Sikuwahi kushuhudiwa hata siku moja, hakuna kabisa. Pepo likawa limetoka. Na kumbuka kuanzia hapo mke wangu alikuwa hajawahi kuweza kutembea tokea ameugua. Siku hiyo ndio ikawa siku ya kwanza kusimama kutembea. Mtazamaji, msikilizaji, siku hiyo ya tarehe 20 mwezi wa 4, mke wangu ndiyo ikawa siku ya kwanza kusimama kutembea. Muda wa miezi yote amehangaika kitandani, mpaka madaktari walishasema kwamba mrudishe nyumbani. Tiba za kiganga zilishashindikana, gharama nyingi nilishatoa, pamoja na uganga wangu nilishashindwa, nilishaenda kwa mganga wenzangu walishashindwa. Siku hiyo ndio ikawa mwanzo wa kutembea mke wangu na akapona. Siku hiyo aliweza kutembea. Na hapo nakumbuka, unajua mara nyingine kuna matukio Mungu akiyafanya mioyo huwa inayeyuka. Moyo wangu kwa kweli uliyeyuka. Hata ule ugumu wa moyo wangu niliona kama kuna kitu fulani kilishuka kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu cha tofauti ambacho sijawahi kukishuhudia. Nami nikaamua kukata shauri siku hiyo hiyo baada ya kuona lile tukio na baada ya kukiri kwamba Yesu ni Mwokozi, siku hiyo hiyo nikaombewa na baadaye tukarudi nyumbani.
Siku hiyo hiyo.
Ninakumbuka pamoja na kwamba ilinichukua kama mwezi mzima hivi kusimama, kwa sababu ile asili ni kama bado nilikuwa naitamani kuendelea nayo, pamoja na kwamba nimeokoka. Kwa sababu ninakumbuka nilikuwa ni mvutaji wa sigara ya ilifika wakati mpaka siku moja naenda kanisani katikati ya wiki ya naenda navuta sigara wakati naenda kanisani, na kipindi ilikuwa ni kiangazi, ndani ya njia hii ilikuwa inapita kwenye nyasi nyasi nyingi hivi, kumbe huko nakokwenda mchungaji anakuja anavuta sigara. Baadaye Fumba na kufumbua, mchungaji huyu hapa na sigara yangu. Nakumbuka niliweka sigara kwenye koti inawaka ile sigara bila kuizima, na kumbe Mungu tu alikuwa anataka tu aniumbue. Wakati naongea na mchungaji kumbe ameshaniona naweka sigara inawaka kwenye koti. Muda si mrefu koti likaanza kuungua. Kaanza kuungua, matokeo yake koti likaungua kabisa, moshi ukafuka hivi. Mchungaji akanisaidia kuzima lile koti. Kwa hiyo nikasema asili ilikuwepo, iliendelea kuwepo, lakini kadri nilivyoendelea kufundishwa nikajua namna ya kujisimamia na Mungu anataka nini na anasema nini. Na baada ya hapo ninakumbuka tukabatizwa mimi na mke wangu. Na kuanzia hapo baada ya kubatizwa nikawa na roho ya utumishi kabisa ndani yangu. Na baada ya kugundua tu ndugu yangu ambaye nilikuwa naishi kwenye nyumba yake, kakubaliana tena niendelee kuishi kwenye nyumba yake. Kaamua kunifukuza kwenye ile nyumba. Nikafukuzwa kwa sababu naelewa, unajua unapookoka giza na nuru hazipatani. Nilifukuzwa kwenye ile nyumba, lakini watumishi wa Mungu walinitia moyo, na nilikuwa nategemea kula kwa njia ya uganga, lakini Mungu akasema iko njia nyingine. Watumishi wa Mungu akawa wananitia moyo, wananiambia usiogope, Mungu ana njia nyingi. Na kweli nilisimama katika maneno ya watumishi wa Mungu. Kuanzia hapo nikawa na msukumo wa kumtumikia Mungu sana. Kawa na msukumo wa kumtumikia Mungu kwa sababu nilidumu kwenye wokovu kama miezi 3. Nikawa mwinjilisti wa kanisa ndani ya miezi 3. Kwa hivyo niliendelea hivyo. Niliendelea hivyo. Na baada ya kuokoka nikagundua kwamba wako watu wamefungwa ila hawajui kama wamefungwa. Na mara nyingine hata kama wakijua wamefungwa sio rahisi sana kukubali wafunguliwe. Lakini mara nyingine Mungu, wakati wa Mungu ukifika umefika. Na mimi baada ya kuokoka kwa kweli nimeshuhudia mambo mengi makubwa ambayo Mungu ameyafanya kupitia maisha yangu. Kwa sababu Mungu alichange kabisa maisha yangu, hata ufahamu wangu Mungu aliuchange kabisa, namna ya kufikiri na namna ya mwenendo na namna ya maisha Mungu aliyabadilisha kabisa. Na kuanzia mwaka 2002 hakika nikaanza kumtumikia Mungu. Nilitubu sana, nikamwomba Mungu sana toba kwa yale yaliyotokea siku za nyuma, na kwa sababu ya kufundishwa na watumishi wa Mungu kavunja roho za magano na roho za asili zote ambazo nilikuwa zinanishughulisha kwa kipindi hicho, na hakika nikawa na amani, nikaanza kumtumikia Mungu wa mbinguni. Na mpaka sasa wengi wanapenda kuniita mzee wa spidi zaidi ya 120. Na jina hili unajua, nilikuja nakumbuka nimesema kwamba kipindi tumetekwa na gari la Gamboshi. Baada ya kutoka kwenye ile gari, nafikiri kama nakumbuka mtazamaji, nisema spidi nilizoondoka nazo kwenye ile gari ni zaidi ya wale ambao wanakimbia kwenye mashindano ya mbio. Kwa naposema spidi zaidi ya 120, hizi spidi zilishaanza zamani, Mungu alishaziandaa. Kumbe Mungu alikuwa anatengeneza hayo mambo ya kimwili aje yafanye kuwa ya kiroho. Kwa hiyo mpaka sasa ninamtumikia Mungu, ninamuona Mungu. Mimi na familia yangu tunamtumikia Mungu. Mimi na mke wangu tunamtumikia Mungu. Mimi na watoto wangu tunamtumikia Mungu. Mwanangu wa kwanza yuko Dar es Salaam, ni mchungaji. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Na hata sasa tunaendelea kuziona baraka za Mungu. Tunaona watu wanafunguliwa kabisa kwa kutumia hili jina. Watu wanaokolewa kwa hili jina. Na watu wenye shida mbalimbali wanakuja wanakutana na huyu Yesu aliyekutana na mimi, aliyekutana na mke wangu, ambaye waganga hata madaktari walishindwa kumtibu. Huyu Yesu ndiye anayefanya kazi, aliyefanya kazi kwa mke wangu. Kwa hiyo ninamtumikia Mungu mpaka sasa. Kwa hiyo mpaka sasa naendelea na kumtumikia Mungu na niko hapa kanisa la Jerusalem.
Pengine utueleze mchungaji, baada ya kuwa umeamua kuokoka kipindi kile, kulikuwa hakuna ugumu, vikwazo vyovyote ambavyo ulivipata? Maana ulikuwa ni mganga ambaye umekamilika kabisa. Kulikuwa na shida yoyote?
Ya, vikwazo ndugu mtangazaji, vikwazo vilikuwepo tena vingi mno. Na haikuwa kazi rahisi kwa sababu yalikuwa ni maamuzi magumu niliyoyafanya. Kwanza tambua tu kwamba mtu ambaye una sifa hiyo na watu wanakuamini kwa eneo hilo, sasa leo waambie kwamba tena siko huko. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi na vikwazo vilikuwa ni vingi mno. Na hata baada tu ya kuokoka nilikumbana na vikwazo vingi sana. Marafiki kwanza Walinitenga kwa sababu sikuwa nao tena kwa tabia ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Ulipata shida zozote za kiroho, nikimaanisha kama ulikabidhiwa na ulikuwa umeaminiwa katika ukoo na ukawa umepewa hizo mikoba na mababu huko, hakukuwa na pingamizi lolote ambalo lilitokea kwamba vipi wewe unahama hivyo ama ilikuwaje?
Yeah. Pingamizi mara nyingi linakuwepo, ila sasa yeye Mungu anasema ni mkuu kuliko chochote kile, na kwa sababu najua mara nyingi unapojitoa kabisa kabisa kwa Mungu, hakuna kipingamizi chochote ambacho kinaweza kusimama kuzuia kile ambacho Mungu amekiachilia kwako. Vipingamizi vilikuwepo, lakini ile baada tu ya kuokoka na watumishi kuomba na kuvunja roho za maagano, Mungu alisimama na alinitetea sana.
Kitu gani ambacho umekigundua kwamba kuna utofauti wowote ambao umeona kwamba ukilinganisha kipindi hicho unatumika kama mganga na sasa unatumika kama mchungaji, umeona sehemu gani ambayo ina manufaa zaidi?
Sawa sawa. Unajua upande wa Mungu kwa kweli kuna manufaa tena makubwa ambayo hayana kifani. Siwezi kusema hata ni asilimia ngapi, ni zaidi ya 100. Unajua upande huo wa pili, upande huko wa shetani ambaye ni baba wa uongo, tumeona watu wengi hata kama wana utajiri, wametajirika huko kwa njia hiyo, hawana amani kabisa. Lakini upande huu wa Mungu wetu, hata pale unapokuwa umetindikiwa, kuna amani ya kutosha. Kwa upande wa Mungu kwa kweli kuna manufaa makubwa.
Sawa. Na kupitia ushuhuda wako huu, mtumishi wa Mungu, pengine lengo kubwa ama ujumbe mkubwa ambao unao kwa ajili ya wale ambao wanakufuatilia ama wamefuatilia huu ushuhuda, una ujumbe gani wa kuwaeleza?
Ya, mimi ujumbe wangu ni kwamba wasijute namna wanapitia sasa, wajue liko kusudi. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba kusudi huwa linatangulia. Kwa hiyo niwatie moyo. Kuna wengine wenda wamepitia katika changamoto nyingi za maisha, maisha magumu, mambo ya magonjwa hivyo. Kwa hivyo wasikate tamaa. Zaidi ya yote uko wakati wa Mungu, na zaidi ya yote hebu wasikie habari njema za Yesu. Kwa Yesu ndio suluhisho la matatizo yao. Hata kama we mama au baba au kijana au familia yako ina shida, huenda magonjwa, mambo kama hayo, zaidi suluhisho liko kwa Mungu. Maana nimetangulia kusema hapa kwamba mke wangu waganga walishindwa, madaktari walishindwa, lakini kwa sababu Mungu aliruhusu mke wangu augue ili ya kwamba mimi nimjue Mungu. Baada ya kugeuka kwa Mungu, mke wangu sasa ni mzima, alipona kuanzia mwaka huo na mpaka sasa. Kwa nawashauri tu kwamba ujumbe huu guse maisha yao. Hakika waangalie kwamba Mungu anawapenda na zaidi anatamani walijue kusudi la Mungu juu ya maisha yao.
Ulisema kwamba baada ya hapo ndio ukaendelea na hadi leo ni mtumishi wa Mungu, mchungaji. Unaweza ukatuambia mpaka leo ama sasa ni wapi ambapo unapatikana, unachunga wapi na ilikuwaje mpaka ukawa eneo hilo?
Okay. Mimi niko Jerusalem Baptist cheyo b, kama ambavyo wanasema, niko hapo, ni mchungaji, niliitwa hapo na Mungu kutumika. Ni sasa ni kama miaka 5 ninachunga kanisa la Mungu, 5 ninatumika hapo. Kwa hiyo ni Mungu aliyetoa nafasi, kwa sababu mimi nimeokokea kanisa hilo, na baada ya kuokokea kanisa hilo ya Mungu ikampendeza kabisa kwamba nitumike katika kanisa hilo, na nikachukua hatua ya kusoma. Nimesoma Bible, nimesoma chuo, nimesoma mambo ya kitumishi. Kwa hiyo mpaka nimemaliza chuo cha uchungaji, na Mungu ikampendeza kabisa niendelee kuchunga kanisa lile lile nililokokea, kwa sababu ni tawi ambalo mchungaji Cosmas Bunzali alianzisha hapo. Kwa hiyo Mungu akaniweka hapo na mpaka sasa niko hapo.
Sawa. Na tumekuwa tukikusikia pia ukiendesha huduma mbalimbali za maombi kupitia redio na watu wanabarikiwa sana na vipindi vyako. Kitu gani ambacho umekigundua kwamba watu wanavipitia sana kama ni vifungo? Umegundua matatizo ya watu wengi hasa ni nini? Watu wana matatizo gani na wafanye nini kupitia hayo matatizo?
Ni kweli nilicho experience kwa muda huu, nimefanya huduma ya kuwasiliana na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, ni roho za asili. Yeah, zinatesa sana watu.
Kwa sababu nimeona watu wengi sana wana vifungo, wanasumbuliwa sana na hizo roho, na zaidi ya yote ni kwa sababu mara nyingi wengi wao hawajawekeza imani yao katika Mungu. Unajua siku zote pale unapomtegemea Mungu katika hali yoyote, Mungu lazima aingilie kati. Kwa hiyo ndio hiyo changamoto ambayo nimeiona kwa watu ambao wanapitia sana, watu wengi wamefungwa, wana vifungo hivyo. Lakini nashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu anaendelea kutenda kupitia hii huduma. Watu wengi wanaokolewa, watu wengi wanafunguliwa kutoka katika hali hiyo, wanamjua Mungu, na wako watu wengi wameokolewa kwa njia hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimejifunza kwa muda huu wa huduma hii ya redio.
Sawa. Neno la mwisho kabisa ambalo ungependa kuwaambia wala ambao wanafuatilia, wamekutazama kwa mara ya kwanza, unataka uwaeleze nini ujumbe wako wakati tunaelekea mwisho kabisa, mchungaji?
Ni kweli niseme tu kwamba niwashukuru kwa kuchukua muda wao kunitazama na kunisikiliza. Lakini cha msingi sana lengo ni kwamba Mungu aliwaagiza mitume akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Na ndiyo kazi ambayo Mungu ametupa, kwa sababu anasema tupige kelele tusinyamaze. Kwa niseme tu kwamba popote unaponisikiliza, huenda ndugu unayenitazama hujawahi kumwamini Bwana Yesu, au wewe unayenisikiliza hujawahi kumwamini Bwana Yesu. Lengo hasa la kuhubiri ni watu wamjue Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye hujamwamini Bwana Yesu, ni wakati wako sasa. Kama mimi nilipitia katika changamoto hizo, na mwisho wa siku nilipogeuka kwa Mungu, Mungu akatatua matatizo yangu yote, na sasa ninamtumikia Mungu. Kwa hivyo hata wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, ni mtumishi wa Mungu. Haijalishi uko katika mazingira gani, uko katika hali gani. Kwa hiyo amua leo kwa namna moja au nyingine kumgeukia Mungu. Umkiri Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wako, ili ya kwamba yafanye maisha yako yawe ya kumpenda Mungu, umtumikie Mungu. Kwa hiyo ndio jambo na neno langu la mwisho kabisa. Na nilitamani kama kuna msikilizaji au mtazamaji anayenitazama, anayenisikiliza na anatamani leo ampe Yesu maisha, karibu sana. Wewe ambaye unatamani kwamba umpe Yesu maisha yako, nikuombe funika macho yako ulipo na kisha unifuatishe tu maneno haya machache kwa ufupi, na baadaye nitakuombea. Sema Bwana Yesu. Rudia kusema tena. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu mbele zako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Nifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uniandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Hongera sana kwa kumpa Yesu maisha yako. Sasa umeanza maisha ya kukulia wokovu. Hudhuria kanisa lolote lililo karibu na wewe, nenda kafundishwe kukulia wokovu. Hudhuria kanisa lolote ambalo linafundisha namna ya kukulia wokovu, utafundishwa hapo. Lakini wewe uliye karibu na hapa mjini, mimi niko Cheyo B, mtaa wa Maselele. Ukitaka kuwasiliana nami, naweza ukapiga kutumia namba hii 0755 29 61 81. Nitarudia 0755 29 61 81. Baba wa mbinguni akubariki sana. Ninakutakia baraka zote za Mungu zikufunike popote unapokuwepo. Amen.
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 Haya, msikilizaji na mtazamaji, na hadi kufikia hapo tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu cha ushuhuda katika siku ya leo. Tulikuwa na mchungaji Daniel Mayunga kutoka hapa Tabora, nami ambaye nilikuwa hapa nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda sambamba, na nimemuuliza maswali hapa, umefuatilia vizuri. Jina langu ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu, ama unaweza ukaniita Dokta wa Roho. Nikushukuru sana kwa wakati wote huo Kwa kuweza kufuatilia, lakini pia nikukumbushe kwamba kama na wewe una ushuhuda unatamani tukupatie nafasi ya kuweza kutoa ushuhuda wako, usisite kunitafuta katika nambari za 0766 29 43 35 au 0784 074 462. Uwe na siku njema na tukutane katika wakati mwingine kwenye kipindi kingine cha ushuhuda kama hiki. Bye bye.